Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, mimi naitwa Khamis Abdallah. Taarifa kubwa sasa hivi nchini Kenya ambayo inagonga vichwa vya watu hasa jamii ya Kiislamu ni viongozi wa dini katika nchi hiyo wanapanga kuweka sheria ambayo itakayowazuia wanawake na wasichana wa Kiislamu kutumia usafiri wa bodaboda katika mizunguko yao. Miongoni mwa sababu ambazo wanazieleza ni kuwa upandaji wa usafiri wa bodaboda kwa kina mama hukiuka sheria za kidini kwa sababu baadhi ya sehemu ya miili ya hawa kina mama wa Kiislamu au wasichana hubaki wazi. Miongoni mwa viongozi ambaye ni mwenyekiti wa CIC tawi la Lamu, Mohamed Abdul Kadir, amesema sheria ya dini hairuhusu mwanamke wa Kiislamu kukaribiana na mwanamume ambaye sio mume wake au mwangalizi wake, tofauti na ambavyo tumeona katika bodaboda. Wale ni wasafirishaji, wanaweza akapanda mtu yeyote kwenda popote kwa namna moja ama nyingine. Sasa tumemtafuta miongoni mwa viongozi wa kina mama katika eneo ambalo tupo muda huu, maeneo ya Nera. Tupo madrasa ya Ummu Fatma, Ummu Salama, maeneo ya Nera hapa. Tunakutana na kiongozi wa madrasa hiyo, Ummu Salama, I mean Ummu Fatma, atueleze kwa upande wake hili swala limekaaje, jinsi ambavyo wao wamelieleza kutoka Kenya kwa mazingira yetu haya. Yeye kwako hili unalionaje? Kwanza tuanze kwa maamkizi mema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kwako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kama ulivyosikia taarifa yangu hapa inaeleza nchini Kenya pale wako katika utaratibu wa kuweka sheria ambazo zitawazuia kina mama pamoja na mabinti wa Kiislamu kutumia usafiri wa bodaboda wakiwa na sababu nyingi ikiwemo kwamba usafiri huo unakiuka sheria za dini ya Kiislamu. Kwanza kina mama wakipanda usafiri huu baadhi ya maeneo yao ya mwili yanakuwa wazi, lakini pia wanakaribiana na wale wasafirishaji, nazungumzia bodaboda wenyewe, kimwili, kitu ambacho sheria ya dini ya Kiislamu hairuhusu. Hili limekaaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'da. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika hatua hii na taarifa hii nimeisikia ni sahihi kwamba kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu na ni sheria ya Allah kwamba mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kukaribiana na mtu ambaye si maharimu yake. Naona na la upande wa pili, mwanaume ambaye ni ajnabi inakuwa ni makosa. Lakini kwa wao kama watakuwa wamejipanga vizuri, mwanamke wa Kiislamu pia anatakiwa ajue kwamba pindi anapopanda katika usafiri, maanake wanaopanda katika usafiri si wanawake wa Kiislamu pekee yao, wanapanda design ya wanawake tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa sisi wanawake wa Kiislamu ni kweli mwanamke lazima awe amejistiri mwili wake, hakikishe maungo yake hayakai wazi. Lakini tukirudi kwetu huku sisi nchini kwetu hapa, sisi bahati mbaya sana tuko katika utawala wa kisekula, sio utawala wa kidini. Nchi zetu zimetawaliwa na utawala ambao ni mixer. Laiti kama tungelikuwa katika utawala wa kisheria za dini tungeweza kufaulu katika hili. Kwanza tungeanzia katika mazingira ya kusafiri kila siku katika basi zetu, haisi zetu na gari ndogo ndogo na usafiri kwa ujumla. Lakini hili hatujaliweza kulicontrol kuanzia hivi sasa. Niangalie mwanamke wa leo anapanda haisi, anaingia katika usafiri wa haisi na ni mwanamke wa Kiislamu, tena anakuwa labda wakati mwingine kajistiri, lakini anayekuwa amekaa naye ni mtu ambaye na wanashikana kabisa bega, maungo yote yanakuwa yamekaribiana. Sasa sisi kwa upande mmoja labda tu Mwenyezi Mungu atuonee huruma tu kwamba hii kwetu tayari ni dharura. Labda kama mtu ana uwezo na usafiri wake ahlan wa sahlan, lakini kwa watu ambao ni dhalili, ni wanyonge, asilimia kubwa ndio tunaotegemea usafiri huo.
Tukirudi katika usafiri wa kawaida wa safari za kwenda na kurudi ambazo ni safari za mbali, kweli mwanamke anatakiwa safari na maharimu yake. Ile kidogo inaweza ikawa salama, lakini kila safari kama ni mwanamke labda ana kazi zake za biashara zake za kazi zake labda au mwajiriwa, anaweza kusafiri kila katika ruti za kikazi na aliyekuwa maharimu, ni kitu ambacho ni ngumu. Naona sasa zote hizo tunazichukua sisi kwa mtazamo wa kuwa hizo zote ni dharura na Allah anatuona nia zetu. Hilo la pili. La kiangalia sasa katika huu usafiri ambao ndo hasa umekusudiwa, mimi nataka tu kuwaasa kina mama wa Kiislamu, kuna mkao wa kukaa katika usafiri huo wa bodaboda. Maanake tayari sisi tunauchukulia kwanza ni usafiri ambao tayari ni wa haraka na ni usafiri ambao umetawala mazingira yetu ya siku zote, kwamba hatuna jinsi. Na light kama tukitaka kujipanga sisi sasa tupate usafiri wetu, basi ni vipi sasa tunawapata wapi mabinti ambao watakaojifunza kuendesha gari hizi bodaboda? Mabinti wakawa wanaweza kuwa, au wanawake wanaweza kuwabeba wanawake kwa wanawake. Ni lini tujipange? Na vile vile kama inawezekana tujipange vile vile kwamba sasa tunapata haisi zetu. Hata kama zitaendeshwa na wanaume, lakini unakuwa ni mfumo kwamba haya magari ni ya wanawake watupu, ni kwa ajili ya wanawake, ili tutakuwa tumefaulu. Na hizi bodaboda ni kwa ajili zinaendeshwa na wanawake, hili tutakuwa tumefaulu. Lakini kwa picha iliyopo kwa kweli bado sisi tutakuwa tuko katika hali nzima ya kuwa tuko katika dharura tu. Kufanikisha hili litachukua muda mrefu, na Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kunusurika na hasira zake Allah, kwa sababu hata wanaume wanaliona, si tunaweza tukaenda mbali sana. Acha hili la usafiri, wanaotibiwa mahospitalini wanawake sasa hivi asilimia kubwa wanaoshughulikia kuwazalisha na kuwafanyia operation ni wanaume, na hiyo ni sehemu ambayo ni nyeti kabisa. Acha hii ambayo ni ya usafiri. Tumeweza kufanya hivyo, hatujafanikisha. Sasa je, mbele ya Allah tutafanya nini? Maanake dharura zinatokea, mwanamke anataka kujifungua, hali ni mbaya, na anayempokea ni daktari mwanamume, aachwe ya maisha yake yaadhirike, au aachwe na matatizo ya kuumia na kuumwa kwa sababu anayemshughulikia ni mwanaume. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yote haya tuyachukulie kwamba haya yote ni dharura, lakini sasa tujipange sisi kama jamii ya Kiislamu, tuione kwamba kweli hii sheria ni ya kwetu na inawezekana tukaifanyia kazi, basi tuiangalie kwa macho mawili, na hususan sisi tunawatupia sana ili swala viongozi wetu wa dini. Walifanyie kazi, walifanyie mjadala wa kutosha, tunaanzia wapi, tunafikia wapi, ili tuweze kufanikisha. Lakini mimi narudi kwa kina mama, kwa kweli sheria ya dini ya kuweza kumpakata labda mwanamume ambaye ndo anaendesha bodaboda ni mkao ule sio mzuri, hauko kihalali. Na mwanamke ajue kabisa mimi ninapopanda katika bodaboda basi nikae mkao huu ambao utakuwa ni salama, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha kutufikisha salama ili tusikutane na mitihani hiyo, na miguu, mikono, vazi.
Mkao upi unaozungumzia?
Mkao wa upande kama hivi nilivyokaa mimi. Kwa hiyo pikipiki unakuwa wewe barabara umeipa mgongo, umeelekea upande wa laini ya nani, lakini ule mkao wa kukaa labda ndio kama unavyojua wanavyokaa wanaume na nini, japokuwa wao na wenye vyombo hivyo wanahusia kwamba huo ndio mkao salama katika kwa msafirishaji kuliko huu wa kukaa upande. Lakini mimi nadhani usalama wote anatokana nao Allah. Mwenyezi Mungu ndiye anayetusalimisha na yote hayo, na atukinge na adhabu zake na hasira zake, kwa sababu kwa kweli tuko katika wakati mgumu.
Naam, mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, huyu ni Ummu Fatma, tuko madrasani kwake hapa. Ummu Salama amejaribu kuzungumza kile ambacho anakiona katika namna ya kusaidia hili. Ameonyesha ugumu wake kutokana na mazingira tuliyopo. Tunahitaji mazingira yaliyotengenezwa maalum, labda kuanzia kwa bodaboda wenyewe wawe ni kina mama, kwa ajili hata kama wakikabiliana na kuwa hamna matatizo. Lakini pia hata amegusia baadhi ya vyombo vya usafiri ikiwemo safari ndefu mabasi, safari fupi haisi. Watu kina mama wa Kiislamu wanapanda humo ndani, mabinti wa Kiislamu wanakaa na watu ambao sio Waislamu. Pia amegusia swala zima la namna vile ambavyo mwanamke atakiwa ajiweke kuanzia ndani ili kuepusha labda hali hizi za kuharibiana na kusababisha Mkutano ambao utasababisha madhara kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Abuu Jdawi Online TV, mimi naitwa Khamis Abdallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.